Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa bado tunaishi katika mlango wa tatu kwenye kitabu Ahkamul Janaiz, ukurasa wa kitabu tunaishi nao hivi sasa nambari 18 kwa wale waliobahatika kuwa na vitabu. Tuko katika ukurasa nambari 18. Mlango ni ule ule wa tatu ambao unasema ma ala alhadirina ba'da mautihi, mambo yaliyowajibu kufanywa na wale waliomhudhuria mwenzao baada ya kifo chake. Na tunaishi katika nukta nambari Zayun, yani kielezo katika nambari hii ya Zayun kwenye ukurasa nambari 16 imeanzia hiyo, an yubadira ba'dhum liqada'i dainihi, ni kufanya haraka baadhi ya hao waliomhudhuria mwenzao alipokufa, kufanya haraka ya kulipa madeni yake. Hapa ndipo tunapoishi, haraka ya kulipa madeni, katika jambo ambalo maiti anakuwa fi masisi alhaja, anakuwa katika haja kubwa kuliko haja zote, kulipiwa madeni yake na wale jamaa zake walio hai. Hilo jambo analihitaji sana maiti kuliko mengine mengi atakayofanyiwa, hayana faida na yeye. Tukataja hadithi nne katika mlango huu, na insha Allahu taala katika darasa ya leo tutaondokea kwenye hadithi ya tano, al-khamis. Hadithi ya tano, anhu aidan, ni kutokana na sahaba huyo huyo aliyesimulia hadithi ya nne, yani Jabir. Kutokana na Jabir vile vile radiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqumu fayakhtubu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika mwenendo wake anasimama anatoa khutba, labda ni kwenye khutba ya Ijumaa au limetokezea jambo kama swala ya kuomba mvua vile, au limetokezea jambo jingine lolote lile, basi Mtume alikuwa anasimama na khutubu kama kawaida yake. Bwana Mtume mukaddima wake anapohutubu hutanguliza fayahmadullaha, akamhamidi Mwenyezi Mungu kwanza. Ndiyo mwanzo wa khutba, ndiyo mwanzo wa kuzungumza mtu na Waislamu wenziwe, anatakiwa kwanza alete mukaddima wa kumhamidi Mwenyezi Mungu, hiyo iwe ni awal, na ndio mwendo wa Mtume alikuwa. Na tamko la alhamdulillah hutosha, tayari umeshamhamidi Mwenyezi Mungu. Ukiweza unaweza kuendeleza na athanai alaihi, yani kuleta sifa zaidi juu ya Mwenyezi Mungu vile vile, lakini tamko la alhamdulillah tayari umeshafanya tahmidi. Basi Mtume alikuwa fayahmadullah, katika hutuba yake huanza kwa kumhamidi Mwenyezi Mungu, Wayuthni alaihi, na huongeza kwa kuleta sifa juu yake Mwenyezi Mungu, sifa ambazo bima huwa ahlun lahu, kwa sifa ambazo yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenyewe anayestahiki kusifiwa kwa sifa hizo. Wayuthni alaihi, na huzidisha sifa juu ya Mwenyezi Mungu huyo, bima huwa ahlun lahu, kwa sifa ambazo yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenyewe anayestahiki kupewa sifa hizo. Wayaqul, na katika kuendelea na hutuba yake Bwana Mtume husema, man yahdihi Allahu fala mudilla lahu, yule ambaye anamuongoa Mwenyezi Mungu basi hakuna yoyote atakayethubutu kumpotoa. Kama Mwenyezi Mungu atampa taufiki mja wake ya uongofu, uongofu utulie kwenye moyo wake, hakuna yoyote atakayeweza kumpotoa. Si shaitani rajimi wa kijini wala shaitani wa kibinadamu, huwa tena hamwezi tena mtu kama huyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi vile vile atujalie katika wale Mwenyezi Mungu aliyewaongoa, ambapo asitokezee mtu awezaye kutupotoa. Mtume huendelea tena kwenye hotuba yake akasema, waman yudhlil, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwachilia mbali kupotoka. Tunafasiri neno yudhlil, amemwachilia mbali kupotoka, kwa sababu ya kukimbia tafsiri ambayo watu wengine kidogo imewapa tabu na masuala mengi yanakuja, vipi Mwenyezi Mungu ampotoe mja wake kisha aandalie adhabu za kumwadhibu? Kwa hakika Mwenyezi Mungu hapotoi ila baada ya mja mwenyewe kuwa tayari kupotoka, na Mwenyezi Mungu huwa anamwachilia mbali mtu kupotoka kwa kuwa yeye mwenyewe amekataa uongofu. Lakini kumthibitishia Mwenyezi Mungu jambo au sifa ya kupotoa, hiyo sifa si yake. Sifa yake Mwenyezi Mungu, wayahdi ilaihi man yunib, hii ndio sifa yake, na anaongoza kwake Mwenyezi Mungu yule ambaye kaelekea kwake, yuko tayari kuongolewa, Mwenyezi Mungu tayari atamuongoa, na asiyetaka basi yudhlil, atamwachilia mbali kupotoka, kama yalivyokuja mambo hayo mara nyingi kwenye Qur'ani, aya mbalimbali. Moja katika aya hizo, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Muhammad, waambie hii ni haki itokayo kwa Mola wenu, anayetaka haki hii falyu'min, na aiamini, waman shaa, na anayechagua kwa khiari yake mwenyewe akaona achague uongo na ni upotofu, basi falyakfur, na akatae. Lakini kabla hajaamua kukataa, sisi tunamwambia fikiri sana. Inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha, sisi tumeandaa kwa ajili ya madhalim moto wa jahannam ambao utawazunguka kuta zake. Huko motoni, wa in yastaghithu, wakitaka msaada, yughathu bima'in, watapewa msaada, lakini maji yenyewe hayamto muondolea kiu ila ni kumzidishia adhabu zaidi. Yughathu bima'in kalmuhli, atapewa msaada wa maji mazito ya moto kama myayuko wa shaba. Yashwi alwujuha, maji hayo yanababua ngozi ya uso. Bi'sa sharabu, ni ubaya mno wa kinywaji hicho. Wasaat murtafaqa, na ni ubaya mno ulioje wa mapumziko, mtu kuambiwa pahala pako pa kupumzikia ni katika moto wa jahannam. Basi tunafasiri waman yudhlil, na yule ambaye amemwachilia mbali Mwenyezi Mungu kupotoka kwa kuwa yeye mwenyewe amechagua, fala hadiya lahu, hakuna tena atakayeweza kumuongoa yeye baada ya Mwenyezi Mungu kumwachilia mbali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama huendelea na hutuba yake akasema, inna khaira alhadithi kitabullah. Kila anapohutubu Mtume maneno haya huwa anaweka kama ndo dira yake kabla ya kuzungumza. Mukaddima wa Mtume inakuwa ni huu, inna khaira alhadithi, hakika bora ya mazungumzo wakikaa kitako Waislamu kuzungumziana, kitabullahi, mazungumzo mema ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakuna tena maneno bora zaidi duniani kuliko kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Mshabaha tu maneno ya Mwenyezi Mungu namna yalivyo na maneno mengine ni kama mfano wa Mwenyezi Mungu mwenyewe na viumbe vyake. Huo ndio mfano wenyewe. Basi Mtume husema inna khairal hadithi kitabullah, hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa khairal hadi, na bora ya uongofu hadiyu Muhammadin, ni uongofu aliyokuja nao Nabii Muhammad. Ni bora kabisa ya uongofu. Akitoka mtu kwenye Qur'ani anakamata mwendo wa Mtume. Kisha Mtume huendelea, wa sharral umuri, na ubaya wa mambo, muhdathatuha, katika dini hii ni yale yanayozushwa kila wakati, ukaona ibada mpya mpya zinaongezeka. Hayo ni katika mambo ambayo sharral umur, uovu wa mambo, muhdathatuha. Kisha Mtume huendelea akasema, wa kulla muhdathatin bid'a, na kila jambo jipya katika dini ambalo halina kigezo kwa Mtume na masahaba wake, basi jambo hilo hukumu yake ni uzushi. Na katika baadhi ya riwaya ikaja wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu, wa kulla dalalatin finnar, na kila upotevu ndani ya dini, kila upotevu ndani ya dini hukumu yake unahukumiwa motoni kwa mfanyaji wa upotevu ule. Wakana kisha baadaye Mtume katika kutoa khutba yake hiyo, akifika pahala kwenye khutba, idha dhakara saa, anapoitaja saa ya kiyama, kenda katika maelezo hata amekuja kuangukia kwenye saa ya kiyama. Anapoitaja Mtume saa ya kiyama, ihmarrat ainahu, ukimtizama basi utamuona amepiga wekundu macho yake. Akishaanza kutaja mambo ya akhira na saa ya kiyama, huwa tena anabadilika kabisa katika mazungumzo yake, hacheki cheki tena wakati huo, macho yake hupiga wekundu, wala sautuhu, na hupanda juu sauti yake akawa mkali mno, washtadda ghadhabuhu, na huzidi mno ghadhabu yake. Anakuwa anazungumza na Waislamu kwenye hutuba ya Ijumaa kwa mfano, na huku akiwa kaghadhibika anapotaja kiyama. Tena ghadhabu hizo na ukali huo, kaannahu mundhiru jaishin, kama kwamba yeye analitahadharisha jeshi la Waislamu. Yakulu, huwa kama kwamba anawaambia Waislamu wale, sabahakum wa masakum, watakufikieni maadui zenu asubuhi yenu ya kesho au jioni yenu. Kama si asubuhi, jioni wataingia maadui kuhujumu. Na kumbe halionyi jeshi, bali anazungumza na Waislamu katika mambo ya kawaida, lakini anapotaja saa ya kiyama tu anabadilika Mtume. Kisha Mtume huendelea katika hutuba yake hiyo akasema, ambayo sasa ndo tunakuja katika maudhui ya mlango huu tulionao, mlango wa mambo yaliyowajibu kwa waliomhudhuria mwenzi wao baada ya kufa kwake, ni kwamba wafanye haraka sana kumlipia madeni yake mwenzao. Hapa ndipo hadithi hii tumeleta mazungumzo yote hayo kwa sababu kuna maneno haya ambayo Mtume akiyasema katika hutuba yake. Akisema hivi, man taraka malan, aliyeondoka duniani na kwamba ameacha mali, faliwarathatihi, mali hiyo ni kwa ajili ya warithi wake. Maneno haya Bwana Mtume alikuwa anazungumza katika siku ambazo Uislamu umeshakuwa ni dola ya kutisha, ina nguvu pale Madina, na kimeshakuwa kimeingia kitu kikubwa sana katika Baitul Mal. Sasa Uislamu unasimama vizuri na unaweza kujiendesha katika mambo. Kabla ya hapo Bwana Mtume alikuwa akihimiza tu kulipiwa mtu madeni yake, na kabla ya kumsalia Muislamu huuliza tu, jamani, huyu mtu hakuna anomdai. Ikisemwa kwamba anadaiwa, Mtume anarudi nyuma asali siku za mwanzo, lakini baadaye, baada ya kuwa na mfuko mzuri katika Baitul Mal, alitangaza Mtume akasema, man taraka malan faliwarathatihi, yeyote aliyeacha mali, mali hiyo ni kwa warithi wake kama anao. Wa man taraka dayaan, na yoyote aliyeacha watoto mayatima. Neno hili dayaan ay iyalan, yani watoto. Qala Ibn al-Athiri, amesema Ibn al-Athir, wa asluhu masdaru daa yadhi'u dayaan, Asili yake neno hili limekuja kama ni chimbuko la neno kwenye kitendo cha fi'il madhi daa, na mudhari yake yadhi'u, halafu masdari dayaan. Daa kitu kimepotea, yadhi'u kinapotea hivi sasa, na dayaan ni kule kupotea ambako, au masdari chimbuko la neno dayaan hapa imekuja kwamba maana ya watoto wamechukuliwa watoto kama kwamba wamepotea baada ya kuondoka mzee wao. Nani atawatizama mayatima? Nani atakayeshughulika na wao tena? Hukumu yake kama kwamba wamepotea, hawana msimamizi, hawana mwangalizi. Mapenzi hasa ya baba yao aliyewazaa, nani atayatoa mapenzi ya wapi watoto wale? Basi imekuwa dhayan, ni vitu vilivyopotea maskini. Mtume akatumia neno hilo maksudi ili watu iwaingie ile balagha yake kwamba hivi vitoto dhayaan vimepotea, havina mtazamaji sasa. Basi mtu ambaye kawacha vitoto hivyo, au dainan, au kawacha deni, mali yake irithiwe, lakini kama kaacha watoto au deni, fa alayya wa ilayya, ni juu yangu mimi na kwangu mimi viletwe vitu hivyo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hapa Muislamu kama kuna tunza anataka itoe kutokana na mtu huyu kutamka hivi, hana cha kufanya, hana cha kulipa, labda akithirishe as-salatu alaihi, kukithirisha swala na salamu juu yake, labda afanye hivyo. Mtume wa Mungu haya ndiyo anoyasema. Anasema katika riwaya nyingine, ana aula bilmu'minina min anfusihim, mimi ninastahiki zaidi kushughulikia hali za waumini kuliko wao wenyewe. Kama unajipenda roho yako, mwili wako, watoto wako, basi mtume wa Mungu anakupenda zaidi kuliko unavyojipenda mwenyewe. Kwa maneno hayo, haiwezekani, kisha haiwezekani mtume kuwabakishia jambo Waislamu lenye kuwapatia faida ya akhira kwamba asiwabainishie, haiwezekani kabisa. Tazama, anaingia upande wa mali hapa, ndio kitu kigumu zaidi hicho kwa watu. Anasema man taraka malan faliwarathatihi, aliyeacha mali ni kwa ajili ya warithi wake. Wa man taraka dayaan, na aliyewacha vile ambavyo vimepotea, vitoto vidogo vidogo, au dainan, au kama kaacha deni, fa alayya, ni juu yangu mimi, wa ilayya, na yaletwe hayo kwangu mimi, ni juu yangu najitwika mzigo, na kwangu mimi kisogezwe kila kitu. Mayatima waletwe kwangu, deni liletwe kwangu. Wa ana, mtume akaendelea kusema, na mimi aula bilmu'minina. Hiyo ndi katika baadhi ya riwaya imekuja, utaona katika into bracket pale ile hamza, yani katika baadhi ya riwaya imekuja wa ana waliyu almu'minina, mimi ndiye msimamizi, mimi ndiye walii wa waumini. Kama wamekosa baba, wamekosa mama, mimi nitasimama kuwa ni walii wao. Imekuja waliyu. Na katika baadhi ya riwaya imekuja ana aula, mimi ndiye bora zaidi kuwapenda, kuwashughulikia, bilmu'minina, mimi ni bora kwa waumini kuliko wao wenyewe. Wa fi riwayatin, na hadithi hii katika riwaya nyingine imekuja ana aula bikulli mu'minin min nafsihi, mimi ndiye bora zaidi kwa kila mu'min kuliko hata yeye mwenyewe, namna anavyojishughulikia. Na hazungumzi haya kwa waumini alikuwa akiishi nao tu, wale masahaba tu, la, anasema bikulli mu'min, kwa kila mu'min, hata mimi na wewe tumo tunaingia kwamba mtume anashughulika zaidi na sisi kuliko namna tunavyojishughulikia wenyewe. Kwa hivyo anatupenda, anatutakia mazuri, anataka tupate faida akhira. Atosheke mtu na mwongozo wa mtume kwamba kila kheri kaja nayo mtume. Hayo maneno mtume akiyasema kwenye khutba zake nyingi. Kwa hivyo jambo la deni mtume kaingilia kati yeye. Nini maana kuingilia kati? Analionyesha umuhimu wake, kachukua dhamana yeye, kwa sababu jambo lenyewe ni zito. Kama alivyochukua dhamana ya watoto mayatima, kachukua dhamana na deni, kwa sababu Muislamu atie kwenye akili yake, asijaribu kudharau akapuuza jambo la kudaiwa daiwa. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu asili kujiingiza kati hapa, anatuonyesha umuhimu wa kulipa deni. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa Nasai wal Baihaqi. Baihaqi ameitaja fi sunani, katika sunani Baihaqi Kitabu hicho. Wa fil asma'i wasifati, na vile vile imetajwa kwenye kitabu chengine al-asma'i wasifati. Wa Ahmad, na vile vile Ahmad bin Hanbali ameitaja hadithi hii. Wasiyaqu lahu, na ule mtiririko wa maneno ulivyokuja hapa kwenye hadithi ni wake yeye Ahmad bin Hanbali. Wa Abu Nuaim, na hata Abu Nuaim kaitaja hadithi hii fil Hilya, ameiweka kwenye kitabu Al-Hilya. Wa ziyadatu al-ula, na yale maneno yaliyozidi ambapo yamo kwenye mibano sehemu ya mwanzo kabisa, lahu ni yake yeye huyu Abu Nuaim, walinasai, na kwa Imamu Nasai, wal Baihaqi, na Baihaqi. Wa isnaduha sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoiweka Imam Muslim. Wa ziyadatu thania, na ziada ya mara ya pili, lahu ni yake yeye Muslim, wal Baihaqi, na Baihaqi vile vile. Wa thalitha, na maneno yaliyomo kwenye mibano ya mara ya tatu, wa rabia, na mara ya nne, li Ahmad, yale ni Ahmad bin Hanbali. Wa riwayatu thania li Muslim, na ile riwaya ya pili ni riwaya ambayo ameisimulia Imam Muslim. Wa fil babi, na katika mlango huu, an Abi Huraira, imepokewa hadithi nyingine kutoka kwa Abu Huraira inda Shaykhaini, na maimamu walioitaja ni mashekhe wawili Bukhari na Muslim, wa ghairihima, na hata wengineo vile vile. Lakini hiyo anasema Albani, wasayati hadithuhu, itakuja hadithi yake Abu Huraira fil mas'alati al-khamis wal khamsin, katika mas'ala nambari 55 kwenye fakrati waun, kwenye paragraph ya wau, alhadithu athani, ambayo imewekwa pale kwenye hadithi ya pili. Tukifika huko ataileta tena hadithi ile. Asadisu, hadithi ya sita ambayo ndio anafungia mlango huo, yenye kutoa himizo la kumlipia madeni yake wale walio hai, jambo hilo linakuwa ni wajibu juu yao. Hadithi ya sita inayohimiza hivyo, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa bibi Aisha Mwenyezi Mungu amradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, man hamala min ummati dainan, mwenye kubeba kutokana na umati wangu deni, thumma jahada fi qada'ihi, kisha akahangaika akajitahidi kutaka kulipa deni lile, nia yake ni kulipa na kafanya juu chini chini juu, lakini kwa bahati mbaya famata, akafariki, walam yaqdhihi, na ikawa hakuwahi kulipa deni lile, lakini kajitahidi na nia yake ipo, na pengine katoa angalau robo yake. Anasema Mtume, kama kajitahidi kutaka kulipa na hakuwahi, fa ana waliyuhu, basi mimi ndiye walii wake nitakayesimama kumlipia. Tena nitasimama mpaka yaumul qiyama kumuombea asiadhibiwe kwa sababu tu ya deni lake. Nitasimama mpaka siku ya kiyama kumwombea. Maana wengine ndo wako na mtume pale, yeye ndo walii wao atalipa, na kuna wengine sisi ndo hatupo naye, basi atasimama siku ya kiyama kumlipia Muislamu ambaye amekufa akiwa na madeni, kajitahidi kutaka kulipa hakuyaweza, na kaondoka duniani hakuna mtu wa kumlipia. Mtume anachukua dhamana kwamba mimi ni walii wake. Akhrajahu Ahmad, hadithi hii ya Bibi Aisha ameitoa Ahmad, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioweka mashekhe wawili. Wa qala al-Mundhiri, na akasema al-Mundhiri, rawahu Ahmad, hadithi ameisimulia Ahmad biisnadin jayyidin, kwa mategemezi yaliyokuwa madhubuti. Wa Abu Ya'la, na vile vile Abu Ya'la wa Tabarani fi al-Awsati wameitaja kwenye kitabu al-Awsat. Wa nahwuhu, na mfano wa hadithi kama hii imetajwa tena fil Majma'i, kwenye kitabu Majma'i, illa annahu qala, isipokuwa kwenye kitabu hicho amesema wa rijalu Ahmad, na watu wa Ahmad, rijalu sahihi, ni watu ambao sahihi. Kwa hivyo hadithi haina mushkil. Ameweka maneno kidogo chini hapa, nambari 1, anasema Albani, hadithi hii waazzahu Shaukani, ameitilia nguvu Imamu Shaukani kwenye kitabu Nailul Awtari juzuu ya 4 ukurasa 21. Ameitilia nguvu Ibn Majah, akasema kwamba hayo ni matoleo ya Ibn Majah, lakini Albani anasema kumtaja Ibn Majah pale wa huwa wahmun, ni kitu ambacho pamepita ubabaifu, kababaika Shaukani. Kwa nini kababaika?
Anasema Albani, yeye manake ni mtu ambaye ametaharaji sana katika fani ya hadithi. Albani ni mwanachuoni aliyezama katika fani ya hadithi vile itakiwavyo hasa. Kwa hivyo katika pekuzi pekuzi yake, yeye akishasikia tu hadithi hii imetajwa na fulani, basi anavitafuta vitabu vyao mpaka ihakikishe kama ni kweli. Anasema fa inni lam ajiduhu, Shaukani kababaika kumtaja Ibn Majah, kwani mimi sikuikuta kwa Ibn Majah hadithi hiyo. Lam ajidhu indahu, sikuikuta kwake yeye, baada mazidi albahthi anhu, tena baada ya ziada ya upekuzi niloufanya sikuikuta. Walam yuridhu an-Nabilisi, na wala hakuitaja hadithi hiyo Nabilisi fi Dhakhairi, kwenye kitabu chake Dhakhairi. Walau kana indahu, na lau kama ingelikuwa kwa Ibn Majah ipo, la'azzahu ilaihi al-Mundhiri, hata Imamu Mundhiri angeitia nguvu vile vile. Walima awradahu al-Haythami, na kutokana na yale aliyosimulia Haythami fi al-Majma'i, kwenye kitabu Majma'i, kama huwa al-ma'rufu, kama jambo hilo linavyojulikana, inda almushtaghilina bihadha alilmi sharifu, mbele ya wale wanaojishughulisha na ilmu hii tukufu kabisa ya kutunza maneno ya Mtume. Ni fani maalumu hiyo. Kwa hivyo anasema Albani pale kataja Ibn Majah, lakini kakosea Shaukani, si Ibn Majah. Ibn Majah hakuitaja hadithi hiyo katika Sahihi Ibn Majah. Tunaondoka kwenye mlango wa tatu na sasa tunasogea kwenye mlango nambari 4 katika kitabu Ahkamu Janaiz. Tunaishi sasa kwenye ukurasa nambari 20 kwa wale wenye vitabu. Ukurasa nambari 20, mlango wa 4 katika milango 15 aliyokusanya Albani kwenye kitabu hichi. Basi sasa tunaishi katika mlango wa 4, mitatu tayari. Mlango wa 4, ma yajuzu lilhadhirina wa ghairihim, mambo ambayo yanajuzu kufanywa na waliomhudhuria mwenzi wao baada ya kufa na wengineo vile vile. Na maana ya kujuzu kwamba wakifanya hawapati dhambi, ndio maana yake inajuzu. Nukta ya 18 anasema Albani, wayajuzu lahum, na inafaa kwa hao walio hai, kashfu wajhi almayiti, kukashifu uso wa maiti, yani kuufunua wakaweka wazi, inajuzu, si makosa pindi imetokezea ile haja ya kufunuliwa uso ule. Kuna haja mbalimbali, pengine maiti wamelazwa pale wengi kwa jambo lilotokezea labda la ajali, na mtu anamtafuta maiti wake, ana wasiwasi pengine alikuwemo kwenye ajali hiyo, basi imejuzu kwamba pita kifunua uso mmoja mmoja pale, haambiwi kwamba anawaadhiri, basi iko haja imemfanya afunue, maana akifunikwa hawezi kumjua. Basi wayajuzu lahum, inajuzu kwa hao walio hai, kashfu wajhi almayiti, kuufunua uso wa maiti, wa takbilihi, na kubusu uso ule, inajuzu vile vile. Kubusu uso wa maiti ni ishara ya mapenzi na nia iliyo safi kwa mtu yule. Unaonyesha imani yako kwake, unaonyesha huruma yako kwamba unamuonea huruma, ameshakabili sasa mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa hajulikani ameangukia upande gani, basi unamuonea imani, unamuonea huruma, na ishara yako ya kuona kwamba unampenda ni kwamba unaibusu maiti yake. Hilo jambo jaiz, lipo katika dini. Na vile vile inajuzu walbukau alaihi, na kuleta kilio juu yake maiti yule, kilio ambacho hakina sauti yoyote ya maombolezo. Yani mtu kama anatoka machozi tu, machozi ni rehma. Hatoki machozi yule ambaye kwenye moyo wake kuna ususua, qasiyatil qulubu, hakuna machozi kutoka. Mtume alisema kwamba hiyo ni rehma, anaijalia Mwenyezi Mungu katika nyoyo za awatakao katika waja wake. Hatakuwa na makosa mtu akilia, maana kufiwa ni msiba. Akiweza kujizuia asiweze, anashtukia tayari ameingia kwenye huzuni, basi inajuzu kulia juu yake, lakini kulia huko kuna mpaka maalum, thalathata ayamin, kwa muda wa siku tatu tu. Baada ya hapo basi Akifanya mtu kuendelea atakuwa anachoma madhambi. Sasa mambo yaliyokuwa halali, unakamata mashafu unasoma Qur'ani, mle Mwenyezi Mungu atakuhadithia habari mbalimbali, akili yako itaondoka kwenye misiba na itakwenda katika tafakuri nyingine kabisa. Unakwenda zako katika majalisi alkhair, makazi ambayo wanakaa watu wema, wanasoma dini, wanasoma maneno ya Mtume, mle akili yako itasafiri kidogo, itaondoka katika mawazo yale, utakuwa na mawazo mengine kabisa. Na kukaa na watu wema ambao siku zote wanakuwa mazungumzo yao ni hikma tupu, hawazungumzi utovu wa adabu, hawazungumzi kuwasema watu, hawana matusi, wao wakizungumza wanazungumza hikma tupu. Akili yake mtu itaweza kuondokana na msiba ule. Lakini zaidi ya siku tatu itakuwa ni makosa. Wa fi dhalika, na katika jambo hili ahadithun, kuna hadithi nyingi. Wa fi dhalika ahadithun, na katika jambo hili kuna hadithi nyingi. Anasema al-awwal, naanza kutaja ya mwanzo hadithi zenye kutoa dalili ya mambo haya aliyoyataja Albani kwamba yanajuzu kufanywa na walio hai baada ya kufa na mwenzi wao. Moja, kufunua uso wa maiti. Pili, kuubusu uso ule. Tatu, kuleta kilio kwa muda siku tatu, lakini kilio kisichokuwa na maombolezo, kuomboleza makosa. Al-awwal, ya mwanzo, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutokana na sahaba bwana Jabir ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, qala, amesema lamma kutila abi, alipouawa baba yangu. Kisa cha kuuawa baba yake tumekizungumza katika milango iliyopita. Abdullah ibn Amri ndiyo baba yake Jabir. Basi anasema alipouawa baba yangu katika vita vya Uhudi, ja'altu akshifu thawba, nilikuwa mara kwa mara nafunua nguo mimi, an wajhihi, kutokana na uso wake, abki, nalia tu. Maana baba yake ni katika waliouawa mwanzo mwanzo katika vita Uhudi, na makafiri maiti za Waislamu walizifanyia mambo ya kashfa, walizitoa toa masikio, nyingine wakazitoa toa pua, nyingine wakazitoa macho, alimradi Mtume alisema nyinyi msiwafate hawa, mkiua uwe ni vizuri, msimtese maiti bure, hata kama atakuwa kafiri gani. Inna Allaha kataba alhasanati ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika wema kwenye kila jambo. Fa idha qataltum fa ahsinu alqatlata, mkiua uwe ni vizuri. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na hata mkimchinja mnyama mchinjeni vizuri, pole pole, simwadhibishe, mwekee mguu kuku wako, roho imtoke kwa raha kabisa mpaka atulizane, usimwachie mpaka atulie. Wala usiende katika itikadi ya kuku huyu, kuku wa muhanga huyu, hakanyagwi huyu, ukimchinja macho apapatike, alikoelekea huko huko mbaya aliko, la, anaadhibiwa maskini kuku. Anapita akijipiga na viambaza papatu papatu, yamtoka kwa tabu roho ile, anaadhibika. Mwekee mguu pole pole kabisa kabisa. Basi maiti za Waislamu zikafanywa mambo mabaya mabaya. Anasema Jabir, yeye baba yake ni mmoja katika hao. Basi anasema nilikuwa mara kwa mara nafunua uso wa baba yangu na muangalia uso wake, abki, nalia. Wanahuni, baadhi ya watu wakawa wananikataza, we Jabir, usifanye hivyo vibaya, unakashifu na hivi na hivi, mwache babako. Lakini wanabii sallallahu alaihi wasallama, mwenyewe bwana Mtume, la yanhani, hanikatazi mimi, na naniona ila kwa kumtulizia tu huzuni zangu, alinambia ya Jabir, Jabir tulia, poa Jabir, inna Allaha lam yukallim ahadan illa min warai hijabin. Jabir, Mwenyezi Mungu hajapatapo kuzungumza na yoyote ila nyuma ya pazia. Lakinahu kallama abaka biduni hijabin, lakini Mwenyezi Mungu amezungumza na baba yako bila pazia. Wakati gani? Lamma mata shahidan, alipokufa hali ya kuwa ni shahidi. Mola wako Jabir kamwambia baba yako, ya shahidu tamanna alayya u'tika ma tashau fa ana malikul mulki wa malikul muluk. Shahidi, umeuawa na umefanywa hivyo mwili wako, hebu tamani kwangu mimi nikupe utakacho, kwani mimi ni mfalme wa wafalme na mwenye kumiliki mamlaka yote. Tumezungumza habari hiyo katika darasa iliyopita nyuma. Basi anasema wanabiyu Sallallahu alayhi wasallama la yanhani, na mtume yuko pale hanikatazi mimi. Ikawa ile ni dalili kwamba lile jambo linafaa, kwani bwana mtume hawezi kuliona jambo lisilofaa katika dini akaliacha akalifumbia macho asimkataze afanyaye, kama tutavyoona huku mbele namna alivyokataza watu katika mambo ambayo hayafai. Fa amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha mtume akatoa amri kwamba aondoshwe maiti yule pale. Farufia, maiti ikaondoshwa. Basi anasema faja'alat ammati, akawa shangazi yangu Fatima, bibi Fatima, tabki, naye pia analia. Lakini kulia kwake sasa ndo mwanamke wakati mwingine na vijineno vinamtoka toka. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia tabkina au la tabkina, lia au usilie. Tamko hili la mtume inaonyesha kwamba kulia ni jaiz, kwani kamruhusu, na ingelikuwa nimekosa angemkataza, lakini madhal ni kilio, hakina sauti, hakina maombolezo, anamwambia tabkina, utalia au la tabkina, au usilie. Mimi nakwambia maiti wako, ma zalatil malaikatu tudhilluhu, hawajaacha malaika kumfunika yeye, biajnihatiha, kwa mbawa zao, hata rafa'tumuhu, mpaka pale mlipomnyanyua kwenda kumfukia kumzika, ndipo malaika walipoondosha mbawa zao. Lakini kwa muda wote shahidi huyu malaika walikuwa wamemgubika mbawa zao kwa heshima aliyoipata mbele ya Mola wake. Kwa hivyo wewe mama, na kuondolea huzuni, tabkina au la tabkina, lia au usilie. Ma zalat almalaikatu, hawajaacha malaika, tudhilluhu, kumfunika yeye, biajnihatiha, kwa mbawa zao, hata rafa'tumuhu, mpaka mlipomnyanyua kwenda kumzika, ndipo malaika walipoacha. Hadithi hii akhrajahu shaykhani, wameitoa mashekhe wawili, wanasai walbaihaqi wa Ahmad, wa ziyadatu, na maneno yaliyozidi katika mibano, li Muslim wan-Nasai, ni maneno aliyotaja Muslim pamoja na Imamu Nasai. Hiyo hadithi ya kwanza inayoonyesha kujuzu kukashifu uso wa maiti na kujuzu kulia kwa muda wa siku tatu. Ya pili, athani, an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa bibi Aisha Mwenyezi Mungu amradhi amesema, aqbala Abu Bakrin radhiyallahu anhu ala farasihi, alikabili, yani alikuja Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq akiwa juu ya farasi wake, min maskanihi, anatokea pahala anapoishi paitwapo As-Sanhi. Alipoondoka duniani bwana mtume, Abu Bakar hakuwepo kati yule pale, alikuwa huko nyumbani kwake Samhi. Kaja punde kumjulia hali mkwewe, punde tu akamkuta kama kwamba anaonekana kidogo afadhali kidogo kwenye maradhi yake, kama kawaida ya mgonjwa. Siku ile ambayo namuona hajambo uzuri kidogo, kumbe huwa kama anaagaaga. Kaja Abu Bakari kamkagua mtume, kamuona hajambo kidogo, kaondoka tena nyumbani. Ala, hakuchukua muda, kalitoa habari kwamba huko mambo yashabadilika. Akaja na farasi wake kamtoa shot. Aqbala Abu Bakr radhiyallahu anhu ala farasihi, alikabili Abu Bakar juu ya farasi wake, min maskanihi, anatoka pahala pake anapoishi, As-Sanhi, paitwapo As-Sanhi, Bisanhi, hatta nazala, mpaka akateremka pale msikitini. Fadakhala ala almasjid, akaingia kwenye msikiti. Alipoingia msikitini, wa Umaru yukallimu nnasa, anamkuta Saidina Umar anazungumza na watu akiwa juu ya mimbari, maneno makali mno, maneno ya kustaajabisha. Anasema kwa kiapo, na apa kuwa nitamkata mtu kichwa, anaosema Muhammadi amekufa. Muhammadi hajafa, Muhammadi yupo. Kutulia kule katulia kidogo kwa muda tu, kenda kwa Mola wake, atakuja punde hivi. Abubakar akaona leo kishindo kikubwa hichi, mbona hivi mambo haya? Wa Umar yukallimu nnasa, na Umar anasema na watu. Abu Bakar as-Siddiq falam yukallim nnasa, kaingia msikitini hakusema na watu, moja kwa moja kafululiza, hatta dakhala ala Aisha, mpaka akaingia kwenye hujuratu Aisha, chumbani kwa mwanawe bibi Aisha radhiallahu anha. Na ndipo mtume alipofia ndani ya chumba hicho. Alipoingia, fatayamama an-nabiyya, Akamkusudia Mtume moja kwa moja kumwangalia akiwa guo limekwisha toka kichwani mpaka miguuni. Abubakar anataka kuhakikisha Umar anasema kweli au walionambia kwamba Mtume ameshaondoka duniani amesema kweli? Nani kasema kweli? Basi fatayamama nabia, Sayyidina Abubakar akamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa musajja, na hali ya kuwa Mtume ameshafunikwa biburdatin hibara, kwa guo moja zito hivi lina rangi rangi au mistari mistari hivi. Alipofika fakashafa an wajhihi, akaufunua uso wake Mtume. Baada ya kuona tu alifahamu nini kimetokea. Thumma akabba alaihi, kisha akafudukia juu ya uso ule. Fakabalahu, akawa na ubusu sana katikati baina ya macho mawili kwenye kipaji hapa. Fakabalahu, akaubusu sa Mtume baina ainaihi, katikati baina ya macho mawili. Thumma baka, kisha Abubakar akalia sana pale, kilio ambacho hakina maombolezo, kitu ambacho ni jaiz, na kufungua uso maiti ni jaiz. Na tutaona Abubakar vitendo hivyo alifanya hapa kwa Mtume amevipata wapi yeye? Itakuja baadaye riwaya kutaja kwamba Mtume ndio aliyofanya naye vile vile. Thumma baka, kisha akalia. Faqala, na baadaye akasema, bi abi anta wa ummi, kwa heshima zote wewe Muhammadi unastahiki za baba yangu na mama yangu, wewe unastahiki kupewa heshima hizo kama baba yangu kama mama yangu. Ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mungu, mimi nasema la yajma'u Allahu alaika mautataini, hatokusanya Mwenyezi Mungu juu yako mauti mawili. Amma almautata allati alaika, ama yale mauti ambayo yalikuwa ni wajibu juu yako uyaonje, faqad mitaha, mauti hayo umeshakufa. Mtume anazungumza kwa sauti, wanamsikia watu walioko pamoja naye pale chumbani. Kwa makusudi anafanya hivyo, maana Omar kule anasema Mtume hajafa. Anamwambia laqad mitta almautata allati, umekufa mauti ambayo la tamuta ba'daha, hutaonja tena mauti mengine baada ya hayo. Umeonja mauti yale yale ya wajibu ambayo kila mja anayaonja mauti hayo, kama ilivyokuja nasu ya Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurahum yawma alqiyama, na kwa hakika mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitahiliki kitakufa, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu pekee ndio itakayobakia. Kullu man alaiha fanin, kila kilichopo katika mgongo wa ardhi kitamalizika siku moja. Wayabqa wajhu rabbika, na itakayosalia ni dhati ya Mola wako tu, dhul jalali wal ikrami, mwenye utukufu na heshima kubwa au cheo kikubwa. Kisha Sayyidina Abubakar akaingia msikitini akamwambia Omar, wacha unaoyasema, Muhammadi amekufa, nipishe kwenye membar sasa, nipande mimi. Kisha anamjua ni nani yule, anamjua namna Mtume alivyomheshimu Abubakar na alivyompa cheo kikubwa sana. Basi pale pale akateremka akapanda yeye, akasema Sayyidina Abubakar, yoyote aliyekuwa akimwabudu Muhammadi, Muhammadi amekufa, atafute Mungu mwingine sasa. Lakini aliyekuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu bado yupo na ataendelea kuwepo, lakini Muhammad amekufa. Kisha akamsomea Saidina Umar kwa maksudi aya iliyopo katika sura Ali Imran, wama Muhammadun illa rasulun, na hakuwa Muhammad ila ni mjumbe tu, kad khalat min qablihi rusulu, kwa hakika wameshapita kabla yake mitume wengi. Afa in mata, akifa mtume, au kutila, au ikitokezea kuuawa vitani, ndo nini? Inqalabtum ala aqabikum, nyinyi mmekuwa ndo mrudi nyuma kwenye visigino vyenu, murtadi mwe makafiri kwa sababu ya kifo cha mtume. Waman yanqalib ala aqibaihi, na mwenye kurejea juu ya visigino vyake, falan yadhura Allaha shay'a, hatamdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajizi llahu shakirin, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wenye kushukuru. Akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari wa An-Nasa'i, wa ziyadatu lahu, na ziada ya maneno ni yake Imam An-Nasa'i, fi riwayatin, katika riwaya, wa Ibn Hibban, na vile vile ameisimulia hadithi Ibn Hibban fi sahihihi, kwenye sahihi yake, wal Baihaqi wa ghayruhuma, na wengineo.
Athalith, hadithi ya tatu katika yenye kuonyesha kujuzu kwa mambo haya ya kukashifu uso wa maiti na kulia na vile vile kubusu uso wa maiti. Hadithi ya tatu, an Aisha aidan, ni kutoka kwa bibi Aisha vile vile, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, mtume siku alipokufa Sayyidina Uthman ibn Mad'un, dakhala ala Uthman, aliingia kwa Uthman ibn Mad'un, wa huwa mayitun, naye ni maiti. Basi fakashafa an wajhihi, mtume alikashifu uso wake. Ndiyo maana Abu Bakar naye pia akakashifu uso wa mtume. Thumma akabba alaihi, kisha mtume akasinukia juu ya uso wa maiti ule, alaihi faqabbalahu, na akaubusu uso wake. Ndivyo alivyofanya Abubakar Siddiq, kwa sababu alimuona mtume. Wabaka, na akalia mtume mwenyewe. Hatta raaitu dumua, anasema bibi Aisha, mpaka nikayaona machozi tasilu, yanatiririka, an wajnataihi, kupitia kwenye mashavu yake ya uso mtume, mashavu yaliroa machozi. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba jawaz, kilio ambacho hakina maombolezo ni jaiz, hata mtume vile vile akitoka machozi akilia kwa ajili ya masahaba. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi hiyo amesimulia Tirmidhi, wa sahahahu, na akaisahihisha, wal Baihaqi, na Baihaqi pia, wa ghayruhuma, na wengineo. Walahu shahidun, na hadithi ina ushahidi mwingine, biisnadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa mazuri, yurajau, ambayo yanaweza yakarejewa mategemezi hayo, fi Majma'i Zawaidi, kwenye kitabu Majma'i Zawaidi. Arabiu, hadithi ya nne katika zenye kuonyesha dalili ya kujuzu kwa kukashifu uso wa maiti na kuubusu na kulia, lakini si zaidi ya siku tatu, na kilio ambacho si cha maombolezo. Hadithi ya nne yenye kutoa dalili hiyo, an Anas radhiyallahu anhu, kutokana na Anas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema qala dakhalna ma'a rasulillahi, tuliingia sisi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuliingia ala Abi Saifin, kwa Abi Saif. Abi Saif wa kana dhi'ran li Ibrahima, na alikuwa ni baba na alikuwa ni mume wa bibi mmoja aliyemnyonyesha Ibrahimu mtoto wa Mtume alayhi salam, juu yake amani pia. Neno dhi'ran analifasiri chini Albani, ai zawju murdi'ati Ibrahima, alikuwa ni mume wa bibi aliyemnyonyesha Ibrahimu alayhi salam. Kwa hivyo fa akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ibrahima, kaingia mtume kumkagua mwanawe Ibrahim, kwao anakolelewa anakonyonyeshwa. Alipofika mwanawe mtume anaumwa, naye ni mtoto wa kiume watatu huyo, sasa anaumwa. Kaondoka Qasim, kaondoka Abdallah, na sasa huyu ni watatu vile vile. Faqabbalahu, bwana mtume akambusu, washammahu, na kumnonea, yani pale anaumwa umwa lakini yuhai, lakini hali yake si nzuri mtoto. Thumma dakhalna alayhi ba'da dhalika, kisha siku nyingine tukaingia naye tena mtume nyumbani hapa baada ya siku hiyo, lakini safari hii wa Ibrahimu yajudu binafsihi, tukamkuta mtoto wake mtume Ibrahim anapapatika nafsi zake kuvuta pumzi za mwisho, anaitapia nafsi. Anasema faja'alat aina rasulillahi, basi yakawa macho ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama tadhrufani, yanabubujika machozi. Aha, faqala lahu Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf yuko pale nyuma ya mtume, alishtuka kumwona mtume anavuja machozi namna kama ile. Aliona leo hapa madam bwana mkubwa nafanya hivi, hatobakia sahaba yoyote hapa leo. Kwa hivyo akataka kujipiga breki yeye, akasema wa anta ya Rasulullah, na wewe vile vile mjumbe wa Mwenyezi Mungu unayafanya kama haya, tena sisi wafuasi wako tutafanya nini sisi? Faqala, mtume akajibu akamwambia, yabna Aufin, ewe mtoto wa Auf, innaha rahmatun, haya machozi ni rehma hii, hii ni huruma hii. Thumma atba'aha bi ukhra, kisha akamfuatishia na maneno mengine. Faqala, akamwambia, innal aina tadma'u, Jicho kazi yake ni kutoka machozi tu basi, kisizidi kitu pale mdomo kuanza kutamka. Innal aina tadma'u, jicho kutoka machozi, walqalba yahzanu, na moyo kazi yake kuhuzunika. Lakini kwa upande wa ulimi, wala nakulu illa ma yurdhi rabbana, hatulisemi jambo sisi Waislamu kwenye msiba ila la kumridhisha Mola wetu tu, kama vile kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, allahumma ajurna fi musibatina wa abdilna khairan minha. Hayo ndo mambo ya kuyasema mtu. Maneno hayo humridhisha Mwenyezi Mungu kiasi ambacho anasema wanaosema hivyo wakati wa msiba, basi ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, hao ndo wanaopata rehma zote zitokazo kwa Mola wao, na vile vile hao ndio walioongoka. Akaendelea Mtume akasema innal aina tadma'u, jicho hutoka machozi kwenye msiba, walqalba yahzanu, na moyo unahuzunika. Lakini kwa upande wa ulimi, wala naqulu, hatutakiwi sisi Waislamu kusema lolote illa ma yurdhi rabbana, isipokuwa maneno ya kumridhisha Mola wetu tu. Sio tena Mwenyezi Mungu kanichukulia mtoto wangu watatu, nitakuwa na nani mimi, sina mrithi mimi, kaniachia nani mimi, bora ningeondoka mimi. Hayo maneno kwa hakika hayafai kwa Muislamu, ni machozi tu kutoka basi. Wa inna, kisha Mtume akasema kwa hakika haikataliwi, wa inna bifirakika ya Ibrahim, hakika sisi kwa ajili ya mtengano na wewe mwanangu Ibrahim, la mahzununa, sisi ni wenye huzuni kwa hakika, lakini hatuwezi kusema lolote jingine. Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe chake, ametuazima, tumetumia siku mbili tatu, kachukua mwenyewe, halaumiwi. Fa'alun lima yurid, anafanya anavyotaka Mwenyezi Mungu ndivyo anafanya. La yusalu amma yafalu, haulizwi kitu katika yafanyayo. Wa hum yusaluna, bali binadamu ndo watakaoulizwa. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari wa Muslim wal Baihaqi binahwihi, kwa mfano hadithi kama hiyo. Al-Khamis, hadithi ya tano ambayo itakuwa ni kifungio cha mlango huo wa nne. An Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhu, kutokana na Abdullah ibn Ja'far Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu amhala ala Ja'farin, aliwapururia, aliwaachilia watu wa Ja'fari baada ya kuuawa Ja'far vitani katika jihadi. Basi aliwapururia akawaachilia thalathan an yatiyahum, kwa muda siku tatu hawaendei kuwauliza kitu, wanajua wana msiba, wanalia. Thumma atahum, kisha akawaendea baada ya siku tatu. Faqala, akasema Mtume, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msiendelee kulia tena juu ya ndugu yangu baada ya leo. Huyo Jaafar ni ndugu yake Mtume, mtoto wa ammi yake Jaafar bin Abi Talib, kama alivyo Saidina Ali na Jaafar vile vile. Basi akasema la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msiendelee kulia tena juu ya ndugu yangu baada ya leo. Alhadithu, hadithi ni ndefu sana. Hii ni kuonyesha tu kwamba kulia zaidi ya siku tatu, hata kama si katika kutoa sauti, itakuwa ni makosa. Mwisho wake mtu kapewa siku tatu, kiu yake imalizike. Baada ya siku tatu basi hatakiwi tena kuendeleza msiba. Hadithi hii rawahu Abu Daud, amesimulia Abu Daud والنسائي وإسناده صحيح, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti Muslim, juu ya shuruti aliyoweka Imam Muslim. Wa akhrajahu Ahmad, na akaitoa hadithi hii Ahmad vile vile, biatammi minhu, kwa ukamilifu zaidi kuliko hivi ilivyokuja hapa. Wasayati, na itakuja tena kwa urefu hadithi hii. Wasayati lafdhuhu, itakuja tamko lake kwa urefu fi ta'zia, tukifika kwenye mlango wa kwenda kumpa nguvu mfiwa, yani kwenda kumuazi, kwenda kumpa nguvu, kumtolea msiba. Insha Allahu, apendapo Mwenyezi Mungu, tukifika huko tutakuja kuirepeat tena hadithi hiyo tena, tutaitaja kwa urefu wake hasa. Mlango wa 4 umemalizikia hapa. Tutakapokutana tena insha Allahu taala tutaingia kwenye mlango wa 5, ma yajibu ala aqaribil mait, mambo yaliyowajibu kufanywa na watu waliomkurubia maiti kwa nasab. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdik, waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala karban illa farajta, wala aiban illa satarta, wala daynan illa addayta, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rabbal alamin. Fanas'aluka Allahumma 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in, wa na'udhu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'a'in la yusma' wa min nafsin la tashba' wa min 'aynin la tadma' wa min dhanbin la yughfar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin 'aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhabil akhirah. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، لا شافي إلا أنت. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.